Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Klabu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika. Tunaona klabu hiyo chini ya mwekezaji Mohamed Dewji basi wamejipanga kisawa sawa. Ndiyo maana tumeweza kushuhudia wameweza kufanya usajili mkubwa kwa sasa, ambao usajili huo tumeona umeweza kutikisa Tanzania baada ya kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, raia wa Kigana, ambaye alikuwa akitumikia klabu ya soka ya Yanga, na timu ya soka ya Simba wameweza kumpa mkataba wa miaka miwili kwa shilingi milioni 230 za Kitanzania. Ukiachana na issue hiyo, basi tunaona klabu hiyo kwa sasa inajijenga vikali kuelekea katika msimu mpya wa Vodacom Premier League, pia katika ligi ya mabingwa barani Afrika, pia wanajijenga katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Simba ni moja kati ya klabu ambayo kwa sasa inataka kufanya mapinduzi fulani hivi, ambapo tunaona kuna baadhi ya wachezaji tayari wameshatambulishwa, kuna wengine watatambulishwa siku ya Simba Day. Basi sisi Top 5 Media siku ya leo tunaenda kukuletea kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kikosi hicho kitatumika katika msimu mpya wa ligi, ambapo kikosi hiko kinaweza kikawa ni kikosi tishio, ambapo mpaka sasa hivi safu ya mbele tu tukiangalia na kuitathmini kwa mbele pale itakuwa ina mabao mengi kwa sababu ya ile combination ya wachezaji wawili ambao tutaenda kuambia siku ya leo, ambapo wachezaji hao ni tishio sana na wamekuwa gumzo kwenye ligi kuu nchini Tanzania. Kwa hiyo kutokana na kikosi hicho, basi Simba wana uhakika wa kuweza tena kujitetea katika ligi kuu nchini Tanzania. Lakini mpira ni dakika 90, kwa hiyo tusubirie, je, mfumo huo unaweza ukafanya kazi? Basi fahamu kwamba Simba wataenda kutumia mfumo wa 4-3-3 katika msimu mpya, ambapo msimu huo utakuwa ni mzuri kwa Simba, tunaweza tukasema kwa sababu ya usajili waliofanya mpaka sasa hivi, ambapo golini atakuwa ni Aishi Manula. Tunamwona Aishi Manula ni moja kati ya magolikipa hodari sana, akiwa na klabu ya soka ya Simba kwa msimu uliopita 2019/2020 ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora golikipa nchini Tanzania, ambapo tumeona golikipa huyo ameweza kusevu michomo mingi, pia tumeona ameweza kujizolea umaarufu mkubwa. Kwa hiyo golini atasimama Manula. Kwa upande wa fullback namba 2 basi atasimama Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe ni moja kati ya mafullback hatari sana. Tunamwona akiwa na klabu ya soka ya Simba ameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake wa kuzuia, na tumeona msimu huu ameweza kuisaidia timu ya soka ya Simba katika safu ya namba 2 kufanya vizuri. Kwa hiyo Shomari Salum Kapombe basi ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa katika kikosi cha Simba na ataweza kucheza fullback namba 2. Namba 3 atacheza captain msaidizi. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Shabalala ama Mohamed Hussein. Mohamed Hussein team captain msaidizi basi ni moja kati ya mafubeki hatari sana. Tunaona akiwa na klabu ya soka ya Simba basi ameweza kupata mafanikio makubwa sana, especially katika fullback yake namba 3. Tunaweza kusema huyu ni fullback ambaye anaanzisha mashambulizi, pia ana defense kwa wakati. Kwa hiyo kutokana na kiwango alichokionyesha, basi Simba wahitaji kufanya usajili mwingine zaidi ya kumwacha huyo huyo mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein ambaye atakaa namba 3. Namba 4 atacheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Onyango. Joash Onyango ni moja kati ya wachezaji hatari sana akiwa anaitumikia timu ya taifa ya Kenya. Pia tumeona aliweza kuvunja mkataba na Gor Mahia. Tayari ameshasaini mkataba katika kikosi cha Simba na huyu ni mzoefu, kwa hiyo Simba watamtumia kutokana na uzoefu wake. Tunamwona katika timu ya Gor Mahia ndo alikuwa beki kisiki ama beki tegemezi, na tunaona katika timu ya Kenya ama timu ya taifa ya Kenya yeye ndiye beki tegemezi. Kwa hiyo kutokana na utegemezi wake, basi Joash Onyango Simba watamtumia katika kikosi chao cha kwanza kwa sababu ya umri aliokuwa nao, tukimwangalia na umri wa miaka 27 na ana uzoefu na mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Joash Onyango atakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba. Kwa upande wa namba 5 atasimama Pascal Serge Wawa. Watu wengi tunamuona mkongwe huyu ni moja kati ya mabeki tishio sana. Katika safu ya ulinzi ya Simba kwa sasa inaongozwa na beki huyu anafahamika kwa jina la Pascal Wawa. Cha kwanza atakaa katika kikosi cha kwanza cha Simba kutokana na yeye ndiyo wa kwanza anaopiga ile mipira mirefu, na tunaona katika beki wengi Tanzania wengi hawapigi sana hiyo mipira, lakini kwa Wawa Tunamwona ndiyo beki ambaye anajitahidi sana kupiga mipira mirefu, yani free kick ile ambayo inakuwa ni mipira ya kutupa ya counter attack. Kwa hiyo Pascal Wawa kutokana na umahiri wake wa kupiga mipira hiyo, basi ataweza kusimama katika kikosi cha kwanza, ambapo tulishuhudia katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba waliweza kufika hadi hatua ya robo finali, ambapo msimu huu ulikuwa ni 2018 2019. Pascal Wawa alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakiongoza kupiga mipira mirefu, yani long ball na kufika. Namba 6 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Papi Kabamba Shishimbi. Tunamzungumzia Papi Kabamba Shishimbi kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamevunjiwa mkataba na Yanga, na tunaona alikataa kusaini kwa sababu ya Simba, kwa sababu Simba walikuwa wakimtaka, na kuna tetesi kwamba tayari mchezaji Papi Kabamba Shishimbi ameshaweza kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa muda wa miaka miwili. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake huo wa kuwa uwanjani, basi Papi Kabamba Shishimbi yeye atajizolea umaarufu wa kucheza sehemu ile ya namba 6, ambapo tunaona atakuwa ni msumbufu kwa kweli, kwa sababu pale namba 6 Papi Kabamba Shishimbi tunaona atakiwa katika klabu ya Yanga, basi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanalitawala dimba vizuri. Kwa hiyo unamwambiwa viungo watatu, basi ataanza Papi Kabamba Shishimbi. Kwa upande wa kiungo mwingine ambaye atacheza kama namba 8 atakuwa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude. Jonas Gerard Mkude ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana umuhimu mkubwa sana katika kikosi cha Simba. Tumeona akiwa na Simba basi ameweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kufanya vizuri. Ndiyo maana tunaweza kusema Jonas Gerard Mkude ni mzuri pale Simba inapokuwa inacheza mpira, pia ni mzuri hata timu ikiwa inashambulia kwa sababu anakaba na ana uzoefu na namba 6. Kwa hiyo Jonas Gerard Mkude kutokana na kiwango chake alichokionyesha, basi yeye atacheza sehemu ya namba 8 ambapo atakuwa akisaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Papi Kabamba Shishimbi. Kwa upande wa kiungo mwingine ambapo tunaweza kusema ni 4-3-3, yani kiungo watatu atakuwa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama ambaye atacheza kama namba 10. Chama ni mmoja kati ya viungo hatari sana. Tunaona akiwa na Simba ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu nchini Tanzania, ambapo tunamwona Chama kwa sasa amekuwa ni mchezaji mwenye mafanikio makubwa sana akiwa na kikosi cha Simba. Na tunamwona ni mchezaji ambaye anaweza kusababisha madhara muda yoyote katika goli kwa sababu anavyo sprint na mpira ule. Tunamwona anakuwa ni tishio kwa sababu anawafuata mabeki na anaachia moja na anaweza kushinda na anaweza kaassist. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake huo, basi tumeona ameweza kuchukua tuzo ya kiungo bora katika ligi kuu nchini Tanzania, pia ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake Chama atasimama kama namba 10 pale mbele, na hao watakuwa ndio viungo watatu ambapo tutamwona kiungo wa kwanza atakuwa ni Papi Mkude pamoja na Chama. Kwa upande wa mastreka wa mbele ambapo itaenda kukamilisha ile utatu wa mbele, yani unaweza kuitwa ni utatu mtakatifu, atakuwa mchezaji anaofahamika kwa jina la atakayecheza upande wa namba 11 atakuwa ni Bernard Morrison. Bernard Morrison tunamuona ni mmoja kati ya wachezaji wasumbufu sana, ama ni winga mshambuliaji msumbufu sana. Akiwa na Yanga tumemuona ameweza kufanya maajabu makubwa sana yaliyompelekea mpaka kutakwa na vilabu vikubwa kama Simba kuhakikisha kwamba wamemchukua. Basi unavyoambiwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison atasimama pale namba 11 ambapo atakuwa akipeleka mashambulizi katika timu pinzani. Tunamuona akiwa na Simba basi ataweza kufanya vizuri kwa sababu ya mwendo wake anaokwenda nao, yani mchezaji ambao akiwa na mabeki wawili lolote linaweza likatokea. Kwa upande wa namba 11 basi atacheza. Kwa upande wa namba 9 atacheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Justin Shonga. Justin Shonga ni mmoja kati ya mastrika hatari sana. Tunamwona akiwa na klabu ya Orlando Pirates, basi ameweza kufanya makubwa sana, ambapo tumesikia kwamba kuna taarifa mchezaji huyo tayari ameshaweza kusaini katika kikosi cha Simba, na moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa ni siku ya Simba Day ambapo mchezaji huyo atatambulishwa kama mchezaji wa Simba. Huyu si mwingine ni Justin Shonga ambaye ni striker hatari sana, ambapo tunaona kwa sasa wachezaji wa Simba ambao walikuwa wanacheza mastreka ni John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere, lakini wachezaji hao umri umekwenda. Kwa hiyo mchezaji anaofahamika kwa jina Justin Shonga atawareplace ama atachukua nafasi yao, ambapo tunaona anaweza kaisaidia Simba kupata matokeo wakiwa uwanjani. Kwa upande wa namba 11 atamaliza mchezaji wa Kisumbiji. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone ni moja kati ya mawinga hatari sana na wasumbufu katika ligi kuu nchini Tanzania. Tunamwona kwa sasa ameweza kujizolea umaarufu mkubwa kutokana na umahiri wake anavyofanya kusaidia timu ya soka ya Simba kupata matokeo. Pia katika kupambana uwanjani ni moja kati ya wachezaji ambao hawakubali matokeo. Timu inapopoteza basi huaga anatumia uwezo binafsi kuhakikisha Kwamba timu inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunamuona uwepo wake basi utaisaidia klabu ya soka Simba kufanya vizuri na atakuwa na uhakika wa kupata namba katika kikosi cha ushindi cha Simba, ambapo tumekwambia siku ya leo tumeenda kuletea kile kikosi cha kwanza ambapo golini ni Aishi Manula, namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 ni Joash Onyango, namba 5 ni mchezaji anafahamika kwa jina la Pascal Wawa, namba 6 ni Papy Kabamba Tshishimbi, namba 7 atacheza Luis Jose Miquissone, namba 8 atacheza mchezaji anafahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude, namba 9 atacheza kwa jina la Justin Shonga, 10 ni Clatous Chota Chama, 11 ni Bernard Morrison, ambapo tunaona klabu ya soka Simba itakuwa ni tishio sana. Kwa upande wa wachezaji wa akiba basi kutakuwa na golikipa namba 2 Beno Kakolanya, kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Gerson Fraga, Francis Kahata. Tunaona wachezaji hao wote watakuwepo. Pia tunaona kutakuwa na wachezaji wa kina Ibrahim Ame, Erasto Nyoni ambao wote watakuwa sehemu ya kikosi cha wachezaji wale wa akiba, ambapo pia tunaona Deokana naye atakuwa sehemu ya kikosi hiko. Pia tunaona Miraji Athumani naye atakuwa, John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere nao watakuwa sehemu ya kikosi cha nje cha Simba, ambapo tunaona Simba kwa sasa ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, kikosi hiki cha Simba tulichokutajia ni mchezaji gani anastahili kuanza, yupi astahili kuanza, na je, we kwa upande wako unaongelea vipi kikosi hiki? Je, kitakuwa kina matokeo mazuri kwa upande wa Simba? Tuambie hapo. Je, unaona Bocco pamoja na Kagere kuachwa nje ni sahihi? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.